Ni hatua ngumu. Unapokwenda kuzungumzia nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, unakwenda kuzungumzia timu 8 katika Afrika. Maana yake katika mashindano hayo kulikuwa na timu 64. Watu wamechekechana. Zimebakia timu ngapi? Timu 8 kwenye bara zima la Afrika. Wote waliokwenda kule ni majanti ambao wako vizuri, wako sawa sawa, watu ambao wamejipanga. Ukimwondoa mmoja tu amekwenda kule kwa kuteleza Dar es Salaam Young Africans. Haikuwa matarajio wala haikuwa mipango yake, isipokuwa Mungu amesema kun fayakun, nenda na yeye kafanyaje? Kaenda. Kwa hiyo sisi yote atakayekuja tutaruka naye tu. Lakini zaidi tungempenda Mamelodi Sundowns aje ili tuweze kuruka naye, ili tuweze kuliambia bara la Afrika Simba Sports kuchukua nafasi ya 7 kwa ubora katika bara la Afrika. Hatukubahatisha, tuko vizuri, tuko sawa sawa. Na siku zote Waswahili wanasema ukimwomba Mungu kidhati basi Mungu anakupa. Sisi tunamtaka Mamelodi Sundowns au tunataka wale wa Angola wale watie mguu ili tuje kuonyesha ukubwa wetu.
Wapo baadhi ya watu ambao wanasema kwamba Simba kwa jinsi ambavyo wanacheza hawaoni timu ya kupambana nayo katika wale waliomaliza nafasi ya kwanza. Wewe unamtaka Mamelodi. Unamtaka vipi Mamelodi Kisugu?
Waambie wakasome takwimu za Kafu. Ndio timu pekee iliyofunga magoli mengi Kafu kuliko timu nyingine yoyote. Ndio timu pekee iliyofungwa magoli machache kwenye mashindano ya kuliko timu nyingine yoyote, ukiachia wale wa Angola ambao hawajafanyaje? Hawajafungwa. Kwa unapokwenda kuzungumzia Simba katika robo finali, ndio timu ambayo namba zinambeba kuliko timu nyingine yoyote. Na juzi Kafu ametoa kwenye goal difference, Simba pekee ndio ana goli 7 kuliko timu nyingine yoyote. Kwa hiyo quality wa Simba, ubora wa Simba unanipa jeuri kama mwana Simba kumtaka Mamelodi Sundowns.
Na vipi mjadala wa Chama na Pacome kwa upande wako wewe unauzungumziaje?
Huu mjadala mara nyingi watu wanauzungumzia sana kiushabiki, lakini kuliko uasilia. Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka ni mchezaji aliyekamilika. Ni mchezaji ambaye anakupa vitu vitatu kwenye mpira, vyote anavipata. Kwanza anakera, pili anaburudisha, lakini tatu anafurahisha. Huyo ndo Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Lakini unapozungumzia Chama, unakwenda kumzungumzia ni mchezaji mfungaji wa 7. Ana magoli 19 katika mashindano ya shirikisho barani Afrika kwa maana ya CAF wanaoandaa, si ndio? Ni mfungaji wa 7. Ukimwachia Luis Mputu. Mputu yule ambaye alikuwa Mazembe kafunga goli 31, anafuatia Clatous Chota. Chama kumlinganisha na takataka nyingine ni kumkosea. Chama kumlinganisha na wauni wengine ni kumkosea. Chama Clatous anabaki kuwa Chama. Haya mambo mengine ya mtaani kwenye vijiwe vya kahawa tuachane navyo. Na ukitaka kujua nenda kaulize wenye mpira wao waliopewa dhamana katika bara zima la Afrika, Kafu. Hivi nendeni tukawaulize ubora wa Chama na Pacome, nani bora? Watakwambia Clatous Chota Chama ni mfungaji wao, ana magoli 19. Unakuja kumlinganisha na mtu anatoka Mchafukoge, zamani kulikuwa na Jalala kule. Anaweza wapi akajua mpira? Yeye kazi kubwa yake kubwa ni kupaka rangi. Hatuwezi tukamjadili kuweka mjadala mchezaji kwa mechi moja. Leo ubora wa Chama umekwenda kulibeba taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mara ya kwanza Simba inapeleka timu 4 katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. 2 klabu bingwa, 2 shirikisho. Ubora wa Chama ulikuwa uonekani. Leo tunakuja kumlinganisha Chama na takataka nyingine hizi. Si watu pakua, si pakua ndio mchezaji aina gani? Si Pacome, akome nini sasa? Unajua, ngoja niwaambie waandishi wa habari, tufike mahala mtusaidie katika haya mambo. Nyinyi mna takwimu sahihi kulikoni waongeaji. Nendeni mkazione takwimu za Chama, mkaziweke, na nendeni mkaziweke takwimu za nini? Za Pacome. Kuna mtu mwingine anaweza kuja, oh, Pacome na Chama walikuwepo, Simba akafungwa 5. Sawa, Pacome na Chama walikuwepo Tanga, nani alifungwa? Tena mbele kuna tournament. Nani alichukua? Nani alichukua? Waandishi, tusaidieni. Kuna muda mwingine nanyi mnatakiwa mtusaidie, mseme ukweli. Au ndio mnanikumbusha yale ambayo Taurati iliyosema, ole wenu waandishi wa habari na Mafarisayo? Tufike mahala lazima tuzungumze, tuumalize huu mjadala. Tukitaka kujadili mjadala kitaalamu, Pacome na Chama, Clatous Chota Chama zaidi. Tukitaka kujadili mjadala huu kiushabiki, basi tuendelee tuuache kiushabiki, jadilini kiushabiki.
Wapo baadhi ya watu ambao wanasema kwamba Manula ndo anastahili kuanza Simba, sio Ayubu. Wewe kwa upande wako umewaona hawa magolikipa wote wawili.
Nimeona magolikipa wote wawili ni magolikipa wa Simba. Unapokwenda kumzungumzia Aishi Manula, unamzungumzia Tanzania 1. Kuwepo Simba si wa bahati mbaya, amekuwa Simba kwa sababu ya uwezo wake. Ninaamini uwezo wote wa magolikipa ambao walikuwa Simba. Maamuzi nani aanze, nani asianze anabaki kwa mtaalamu Mwalimu Benchika. Naamini katika sehemu ambapo Simba iko salama katika eneo la goalkeeping. Akikaa Aishi Manula sawa, akikaa Ayubu Lakred sawa, akikaa Ali Salim sawa, akikaa Beri sawa, kwa sababu ni eneo ambalo sisi Simba Sports tunaamini ndio eneo ambalo lina usalama mkubwa zaidi kuliko sema. Kwa hiyo ukiniuliza Aishi Manula na Ayub Laken wote ni magolikipa wa Simba, wote wana uwezo. Sisi kama wana Simba, yoyote atakayepewa nafasi na mwalimu Benchika, kazi yetu ni kwenda kumpa support na kumuunga mkono.
Dube kaomba kuvunjwa mkataba na inasemekana Simba mnamtaka. Mnamtaka Dube kweli kwa sababu
Msitusingizie, semeni ukweli bana, kwani mnaficha? Semeni ukweli kwamba viongozi wa Yanga wamejipanga kutaka kulipa kisasi cha Fei. Kwani kuna mzunguko hapo? Hapo mnataka kuzunguka lako? Nyi waandishi, kwa nini mzunguke? Hivi habari napata mimi Kisugu, nyie hamna? Hamna. Kuna watu wanapanga mikakati ya kutaka kulipa kisasi cha Fei. Na moja walizania Fei anakwenda pale atafeli. Performance ya Fei baada ya kuwasuta watu wa Dar es Salaam Young Africans, leo ndo wanatengeneza mipango kutaka kwenda kuichafua Azam kuishi Dube. Mimi Azam nimewapenda, nimewakubali. Wamezungumza tu, wanataka milioni 665. Sasa nyinyi mnajitangaza mna hela utopolo. Kwa nini mnazunguka? Si waende tu wakalipe milioni 665 wamchukue Dube. Lakini msituzingizie Simba, msituingize katika mjadala huo. Kuna mjadala wa vita kati ya Azam na Dar es Salaam Young Africans. Kuna kisasi ambacho Yanga wamehapa. Kile kisasi lazima wafanyeje? Wakilipe. Kwa nini mnatusingizia sisi? Jambo liko wazi, wala halina kificho. Na niwaambie Azam, wasimwachie mchezaji Dar es Salaam Young Africans, wanazunguka
unahisi mchezaji sahihi Yanga kumpambania?
wao kwa mtazamo wao, labda kama mchezaji sahihi kumchukua sawa, kama umeamua. Unajua, ngoja nikwambie, kuna muda mwingine watu wanasema mkomoa mkomoeni, mkomoe mkomoeni. Umeelewa msemo? Mkomoe mkomoeni. Wao wanafikiri kwa wakati huu usajili bado. Wewe jiulize, usajili tayari? Kwa nini mchezaji aende kuomba mkataba avunje? Mchezaji yule mwehu ana akili. Dube ni mtu makini, ana akili sawa sawa. Na ili Yanga kwanza leo, nendeni mkafanye story ya Sure Boy. Hawa walifanya. Na ndio maana mpaka ile ushahidi mimi ninao. Mtafute Zaka za kazi atakwambia. Mtafute Hashim Ibwe atakwambia. Yanga wanadaiwa mpaka leo pesa za Sure Boy. So hawa wameamua kutaka kuharibia Azam, wameamua kutaka kulipa kisasi. Kwa hiyo naambia watu wa Azam wawe makini, wasimwachie mchezaji. Kuna mipango ya makusudi ambayo inapangwa na Dar es Salaam Africans kwenda kulipa kisasi kwa sababu hawajalizika kitendo ambacho walichofanyiwa na Faisal Salum.
Sio kwamba wakimpata Dube ndio toka balaa, kwa sababu Dube alikuwa akikufunga sana Kisugu.
Sisi hatuogopi kufungwa, Simba tunahitaji ushindani. Kwa hiyo kama nataka kumchukua Dube kwa sababu hiyo, si okay, tuwape hongera. Lakini kikubwa mimi najua ni kisasi ambacho amua kwenda kukipanga dhidi ya Dube na dhidi ya Azam Football Club. Kwa hiyo tunaambia tu watu wa Azam, namwambia sana kakaangu Popat awe makini katika hili. Ni mipango iko dhahiri shairi. Mimi naijua na document ninazo na ninajua wapi walikaa kwenda kumshawishi huyo Dube.
Du, wapi? Tupe exclusive.
Kaka, nitafute siku nyingine video vyote nikupe leo bwana.
Bwana, mwisho Kisugu, mzungumzie mdogo wako Chasambi. Chasambi ameshine mechi mbili, goli mbili.
Ni mchezaji mzuri. Ni kipaji ambacho naona kinakuja kusaidia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kijana mdogo, ana uwezo mkubwa na uwepo wake katika Simba Sports si uwepo wa bahati mbaya. Jaribu kujiuliza katika wachezaji 28, unakwenda kwenye international game, unatafuta robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwanza kitendo cha mwalimu Benchika kwa ubora wake kumwamini yule kijana, kumpa jezi kukaa kwenye technical bench kabla ya mechi kumuingiza, kitendo peke yake cha kumwamini, unaonekana kabisa mchezaji ana kitu. Kwa hiyo kwangu ni kijana mzuri, uwepo Simba si bahati mbaya, na naamini atakuja kufanya mambo makubwa sana Simba Sports. Kikubwa wana Simba tumuendelee kumuombea, tuendelee kumpa support, tumuombee dua, inshallah mimi naamini atafanya makubwa sana ndani ya Simba Sports.
Shukrani sana.
Asante sana.